Usifikiri ni kiongozi tu ameamka asubuhi akasababisha vita. Kuna roho ambazo zinadanganya, zimemshawishi, zimemjaa ndani ya moyo wake kutamani kufanya uovu. Kama umewahi kusikia katika baadhi ya mauaji ya kimbari katika nchi za Afrika, kuna viongozi walikuwa wanakata watu mikono, wanachochea wanajeshi wao kukata watu mikono, watu wana vigutu vya mikono na miguu. Unafikiri hiyo ni roho ya mwanadamu ya kawaida? Hapana, ni pepo wachafu wamewajaa wale watu, wameingia katika ile miji na kusababisha uovu ukithiri. Hiyo ndio sababu kwa nini tunapaswa kuomba kwa ajili ya mataifa yetu, kuomba kwa ajili ya miji yetu, kuomba kwa ajili ya viongozi wetu, kwa sababu usipofanya hivi, hizi roho chafu zinaweza zikaingia katika fikra za watu, zikachochea vijana, zikachochea wanaume, wanawake, zikachochea makundi mbalimbali katika jamii.